Aliamua tu, akaamua tu I'm a nepo baby.
Kibaki wamenisahau aje?
Kibaki amenisahau.
You gotta go.
Yeah, jo.
You guy unajua alifanya mpaka Jimmy Kibaki akaquit politics. Ashughulike naye vizuri.
Unajua.
You guy aliquit. You guy.
Anafuatwa na statement.
You guy known as I remember vividly
Yeah.
Like,
coming out of Aga Khan.
Iko Nini
Iko Nini.
Ekonene.
episode 414, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, na kabla tuanze lazima tukuremind kuwa GoTV saizi wanasema kuwa panda tukupandishe. Inamaanisha kuwa tuseme uko na GoTV value, alafu end up umechukua GoTV Plus, unaend up na GoTV Max, alafu of course unaend up ukiwatch games za Premier League. Na this past weekend kuna vile ilitubamba sana mpaka nikaamua lazima nivae kama mtu ana support Arsenal. Rapcha,
You get
Yes.
take it, wacha nikuwe wewe, dude of Nari. You get
You guy kiss the badge, you guy.
kiss the badge, you get
Yeah.
You guy.
5-1.
Mm.
Hii raha iko inanipigia tu, I think tukiwa 3-1.
Piga mtu kichapo.
Niko wewe acha kuniletea. Hii raha unajua inasahau Arsenal. Su choma picha.
Yeah. Yeah.
Design tulikuwa 2-0 up against Villa ikaisha 2-2. Nilikuwa naambia nani, nilikuwa naambia Ian siwezi celebrate kabla vile kalifika 5-1, sasa ndio nikaanza kucelebrate.
Mm. Yeah.
Niko Nwaneri na nue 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 nue.
Na ilikuwa ni 90 plus huko, eh.
Yeah.
Mi nilicelebrate after bao ya tatu.
Ilikuwa 90 plus.
Ilikuwa ya Havertz ama ilikuwa ya nani?
Lewis-Skelly akaenda akachapa ka celebration kaha.
Na Lewis-Skelly, yeah.
Kale ka Haaland.
Lewis-Skelly, you guy, kaa hapa jo.
Namaste.
I'm meditating with them, you guy.
Yeah.
Eh.
Unakumbuka ati apparently ama allegedly nani alikuwa amemuuliza kwa the previous game, ati Haaland alimuuliza who the F are you? Unajua hivyo? Yeah, that's why iliend up hivyo.
Aliuliza nani?
Oh.
Aliuliza nani?
Skelly?
Skelly. Kwa hiyo game.
Oh, ndio maana alichukua hiyo celebration.
Skelly alikuwa anacheza ile nini?
Yeah, ile game tuliendaga 2-2.
Reverse fixture.
Yeah. Apparently alichezaga a few minutes. Ama kama sivyo at least walipatana kwa pitch. But what I know is from your game alimuulizaga who the F are you?
Mm.
So ni vile
So alikuwa anamjibu.
Oh.
Israeli score. Kenda juu kamwambia utaisahau hii jina.
Oh.
Utaisahau.
Juu pia mimi nilikuwa nashangaa who the F he is.
Yeah, huyo mtoi.
Ai.
Nilikuwa nashangaa.
Gira.
Hey, MLS.
Aitwa Skelly.
Yeah.
Skelly.
Yeah, all right.
MLS ni different, man. I think hata tulikuwa tumebonga juu yake. Unakumbuka?
Yeah, MLS that he was at your hall, he was named after Holy.
Anajifanyisha tu ajui lakini sinaja Arsenal, you guy, ni team ya talent za academy. Unajua hizi raia zimezoea kubuy, so kuna vitu haelewi. Wamezoea kina Mudryk, you guy. Za 100 million za kuchoma
Yenyewe sisi.
Ah, okay.
Caicedo.
No, Caicedo na prove his money though.
Yeah.
Caicedo has been amekuwa na si Mudryk, he was trying to be a dope player.
Mudryk aliacha kutumia madawa.
Bado yuko band ama? Ama sharudi?
You guy yuko bad, you guy. You guy,
Yeah.
You guy, ni mtu wa madawa mtu wangu.
Mudryk, you guy, ukishow up na Mudryk kwa nini?
Nakwambia hivi.
Ukishow up na Mudryk kwa airport, you guy, unakuwa deported.
Yeah. Yeah, but
Uko na banned substance.
Mtu wa madawa huyo.
yeah, but vile tumesema John, story ni panda tukupandishe, na hiyo of course ni courtesy of GoTV Iko Nini.
Madawa. Ekanene.
Alafu yeah, kabla tuendelee acha tukuremind kuwa hii episode iko sponsored na Vargas and Can't Do. And when Vargas sponsors, there's nothing that we can't do, si ndio?
Yeah. Yeah, man.
Yes.
So even acha nini, hii ni story na sports, but mnajua ule referee iko inaitwa Kut.
Mm. Mm.
Kut.
Mm.
Kuna referee fulani anaitwa Kut, ule alitokea alikuwa kwa video akidis Liverpool.
Mm-hmm. Mm.
Alafu ikaenda pamekuwa fired, eh?
Mm.
Hiyo raya ilikuwa inasemekana jo ilikuwa ni raya zile ni wale wa lami origi jo. Ni ile raya ya nini kusniff cocaine with hose. Unajua hivyo?
Yeah.
So hiyo raya a few weeks back unajua ilitokea ikasema iko gay,
Ni wala mihoriji.
Mm.
eh? Alisema kuwa wanaume ndio wanamtolea kutu, unajua.
Mm. Pia wakuta.
Yeah,
Yeye ana bend over ama?
na yeye ni kut. I don't know
Oh.
You guy ni Kunta Kinte, you guy.
how that goes, but yes, but
You guy ni Rasa Kinte. You guy.
So alisema ako hiyo pande, alisema ako mrengo.
but unajua kilimeka kuhappen na nini, according to me ilikuwa zile fake confession, eh?
Oh.
Mm.
Unajua tuna live in a very interesting time.
Mm.
Ile design like unajua I think saizi tumekam ku after zile lions za Ezekiel Mutua tulikam ku understand gay people exist and gay people unajua like si kitu tunafikiria.
Mm-hmm. Mm.
So ufala nikaa nafikiria bado tuko kwa ile time ingine ile akisema hivyo wasi watamsahau.
Unajua sasa alimwambia sawa, you're gay, sawa tumeaccept, lakini bado you're still fired.
Mm.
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 Yeye alikuwa ana expect akisema hivyo watu wana huruma, arudishwe akuwe the first gay referee.
Oh, atakaribishwa. Mm.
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 Buda ulikuwa unaongea alafu unajua sisi kama Arsenal pia ni watu hatuwezi support hizi marefu jo wametucost.
Oh.
Hii season hata mtu aniambie nini,
Mm.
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 marefari wange behave kidogo, tungekuwa tumeachwa na 9 points you guys.
Mm.
Mm.
Tungekuwa hapa na hapa na Liverpool.
Mm. Juu nani Liverpool wenyewe
But walituamulia.
Mm.
wana a lot of things are sliding.
Mm.
Yeah, wamekuwa
Mm.
Ah, lakini huko mwisho ligi ikiisha pia katawanukia.
wakinini jo. Azi.
Azi.
Hii ni season yao.
Unajua wakiblanda tu game mbili you guy. Ile game yetu nao unajua tunawachapa.
Kuna team.
Najua Arteta lazima ajiprove.
Mm.
Hii ni season yao.
Mm.
But tutarudi back to sports. Sasa wacha tubonge vitu kadhaa. Naweza taka kujua your 2 cents you guy.
Mm.
Ulicheki Bradley
Bradley Marongo you guy, nilicheki you guy. Mm.
anacheza na Simba.
Anacheza na Simba you guy, Simba Marara. Ule you guy hajui vizuri vile kunaendaga. Unajua huko ni Uarabuni jo.
Mm.
Akianza kukuliwa ako solo.
Yeah.
Ako solo you guy.
Mm.
Watu wanaona ni kaa sport. Lakini pande mwingine nasema tu a hustle juu pale stage ya Kangemi si mahali pa kucheka you guy.
Mm. Mm.
Alikuwa kwa stage ya Kangemi.
Yeah, si ni kama Gera.
Yeah.
Si alikuwa anaweka gari mizigo.
Wasiko najua.
Si alikuwa anaweka, hujaicheki mavida zake you guy.
Oh.
Na kana ka gari mzigo si inamfikia kwa West.
Ah, unajua anaiweka tu hivi.
Hmm? Si alikuwa anaekelea jiani sana. You guy, wateja walikuwa wanashindwa ni nini iko kando ya gari.
Yeah, oh.
Alikuwa amepatiwa hiyo wera juu yeye ni mrefu. Weka mizigo juu ya ndani.
That was before
But kwa
Before hate, before hiyo aanze kujulikana.
maandamano. Yeah.
Alikuwa tu raia ya kawaida.
Cause kitu moja.
Video zake zilitokea. Kuna raya tu kadhaa zilitoa video yake.
Mm.
Akiwa hapo, akiwa anafanya fanya job.
Yeah.
Mm.
Mm.
Cause kitu moja ile nilibaki nimereact to hiyo story yake na nilikuwa naambia watu that poverty jo, najua poverty takes away your dignity jo.
Mm. Mm. Mm.
So kuna vitu zile ukiona akifanya tunataka kumjudge, but kuna ile level ya pia na understand una fight poverty you guy, cause poverty inakuachaga bila suruali jo.
Yeah, man. Mm.
Mm.
Inakuspank you guy, alafu inakuambia see you later you guy.
Mm.
Mm.
Yeah.
Nakutolea zile za see you later alligator.
I'll be back, you guys. Unajua?
And then unajua pia lazima pia understand.
Mm.
Huyu chali Goliath. Namuelewa, juu asipochukua hiyo do, kuna mwingine anangoja kuchukua.
Mm.
Yeah.
Kuna raia inaitwa Isaac you guy. Inangoja kuitwa.
It's like
Oh, ile ya Bungoma.
ile raya, ile ya BG.
Hiyo raya. Si hata niliona video yake akisema mbona anakula peke yake za tupai. Akaambia na watu cheza chini, mtu wangu ni bahati yake.
Yeah, oh, okay.
Because alisikia hiyo 5 million you guy.
Mm.
So huyu Bradley akicheza chini, hii raia inakaa kuchukua.
And hopefully, nashinda nikiambia say hopefully it's actually 5 million.
Mm.
Mm.
There's one mistake that a lot of celebrities, a lot of influencers do is saying they've been paid something they've not been paid.
Mm.
When you do that, it makes the person you are advertising look good and it makes you look bad.
Mm.
Eventually, ukiturn around, utuambia hukulipwa, itakuwa ni shida.
Hatuta mm.
Unacheki? So it's, I don't know, like naweza taka kujua hata kama umelipwa 5 million, usiende kuambia so umelipwa do ngapi.
Mm.
Because vile vitu happen, akiend up by any mistake, yani by any chance akiend up hana do, raya zitamkumbusha si ulilipwa 5 million.
Mm.
Na sasa hiyo unaweza pata most probably hakulipwa, because I've seen a lot of people do that.
Mm.
Ile mtu anauliza ulilipwa pesa ngapi, alafu ana overquote akihope that other people watasikia. But kila nasahau na Wakenya ni ukisema hivyo wasi wana believe everything you say, people believe.
Mm.
Mm.
So inamaanisha ukirudi itakuwa ni shida tena, nacheki. But iko hustle hapo.
Mm. Juu hata kuna raia ilisemanga net worth yake ni close to a billion.
Yes.
Yeah, unajua.
Nakumbuka hiyo.
Sa, you know.
Yeah.
Wachana na wawavinya mtu wangu.
Nasema raya fulani. Nasema like hata ajuangi.
Wachana na wawavinya mtu wangu.
Yuga alipigwa pressure mpaka akapatia na figure like
Yeah.
Piga.
close to a billion.
Ai, ai, ai. But enyewe vile umesema kama alipewa hiyo do, hiyo ni fiti.
Yeah, but
Isikuwe hakupewa. Kama hakupewa ndio shida.
yeah. Mi si believingi anything that people say, because nishagwa kwa hizi circles.
Mm. Mm.
Si believingi vitu watu sema. Watu walikama wakadanganywa that you need to overquote. Don't do that. Usi overquote. Wewe cheza tu. Anyone who knows your value atakupatia pesa yako. But hii story unauliza ulilipwa pesa ngapi? 10 million. Then 2 months later, oh, uko nimesota. Sasa buda si ulilipwa 10 million.
Mm.
Yeah.
Because buda mi ukiniwekea gun kwa kichwa, ulize kana ni alilipwa 5 million, nitakwambia z.
Mm. Mm.
Auamini alipewa hiyo do?
So, akupatiwa hiyo do.
Mm. Mm.
'Cause najuaga vile waseka kina nani. Nisha watch Zamzam. Si afterwards nilienda kukaa chini na nikawatch watch Zamzam, nikaona the way they do their thing.
Mm. Mm. Mm.
Yes, maybe the most wanazampatia ni mita.
Mm.
That's the most watampatia. That's the on the higher side. Otherwise mi ukiniuliza by the time anatoka huko, toka na kitu kaa 300K.
Mm. Mm.
I'll check it. 300K ni around 10,000 dirham, eh?
Mm.
Itakuwa maybe 350.
Mm.
Watampatia kitu kaa 10,000 dirham according to mimi.
Mm.
And so I feel like ali make mistake hiyo ya kunini, na hata kuwa umelipa hiyo do usiseme, we cheza tu chini, nacheki, 'cause pia KRA wako pale wanangoja do yao, ajua hivyo.
Mm.
So hizi vitu zote tulia jo, hii tunakuwaga na pressure ya kuambia wasi tumetoka hapa tumeenda hapa you just take life pole pole, alafu nini. But still kucheza na wanyama pori, that's one thing ile
Mm. Hauwezi jaribu? Mm.
siwezi jaribu.
Aya,
Mufil tu nikawa mnyama tu atajua.
kuna mahali waliingia kulikuwa na tiger, you guy. Unaona vile alikuwa anashika lion.
Ilikuwa kwa street.
Alienda kuikaribia, you guy, alirudi nyuma. Ilikuwa imefungwa na nyororo kwa pole.
Yeah. Oh.
You guy, mpaka hizo raya za hiyo zoo zilirudi nyuma teke. You guy, ilikuwa inakaa kuuma raya.
Wote, you got hiyo tiger haikuona
Oh.
Ilikuwa inataka ujinga.
Bradley.
Kwanza vile iliona huo Bradley, ikaona mmeleta hii raya nimalize. Hiyo raya ni big.
Yeah, hiyo raya.
Ilimgurumia jo.
Tiger haikuona.
So nikaangalia nikaona hawa wanyama hata kama wako zoo, si guarantee you guy ati wako safe. Hmm? Wanaweza kuuma. Hmm?
Yeah, unajua nini kila susahau, mental health ni kitu happeniaga everyone, eh?
Hmm? Mm. Mm. Mm.
Na every animal.
Mm.
So inasemekanaga place kama India kuna kuwaga na face ile nini uchizi, elephant uchizi.
Mm. Mm. Mm.
So you guy unaenda tu hapo unapata hiyo lion waga tu ni nzuri, alafu siku moja ichizi.
Mm.
Na sasa uko hapo unacheza nayo.
Mm.
Yeah, mi Zamzam unaambia unataka kuuza?
Acha nizame kwa. Let me zam zam.
Unataka niuze electronics? Yes, I'll sell electronics, yes.
Eh.
But unataka nicheze na wanyama pori?
Eh.
Mi sichezi na wanyama pori.
Eh.
I'm from
It's my time.
Mm.
Africa and in Africa we don't do that shit.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, Africa tufanyage hiyo shit.
You guy, hata nini tiger ni mbali.
Mm. Mm.
Kwani nilikuwa nataka kusema nini hiyo tiger iliona. Iliambiwa huyu ni Bradley. Ilikuwa inaona Bradley something.
Mm.
Yeah. Yeah.
Nikiwa unaona kuna chameleon fulani, nakumbuka
Tiger, tiger na pia ni lini nilinotice cheetah. Zile cheetah zilikuwa ndogo.
kuna
Kale kalikuwa kadogo. Guy alikuwa anaenda kukaekelea mkono, kana mpiga juu mkono, kana mwambia chorea jo, unanipeleka wapi? Mpaka akakaeka chini jo. Kalikuwa kana mgwara gwara, nikaona hii ingekuwa big, ingepita naye.
Yeah.
Mm.
Alafu unajua the fact that aliingizia.
Mm.
Unajua kama I think kungekuwa na, if they wanted it ikuwe tu nini, ikuwe a bit wasi cause nini that commotion kwa social space, at least wangempatia more time na
Mm. Mm.
Yes.
these animals akuwe trained azizoee. Hey, you girl is but you could see his face.
I was scared.
Yeah, he was scared.
Mm.
I was scared.
Na hiyo ndio kitu yenye ilitrigger wase like, hey, okay, we understand ni content creation, but there's a life at risk.
Mm. Ah. Mm.
Yes, yes.
Unacheki pia mental health kwa, because even hata kama ni workspace na mna try ku create content, you should be comfortable.
Yes.
You shouldn't fear. Unacheki, unless ni hizi ma adrenaline sports zenye your fear ni inafanya watu wabambiki.
Mm.
You get this, hii ni adrenaline yenye you're fearing for your life.
Ah.
Alafu kuna
Yeah, so I think wange nini, wange take time yao, at least wazoeane, ambiwe like this is how you do,
Mm. Ah, hiyo hizo masimba.
Yes.
you're not in danger.
Mm.
Alafu kuna raya ziko hapa
Simba eh.
Yeah.
zina niko nacheki raya zinasema hatujafurahia Bradley. We wish Bradley all the best. Unajua the only thing we don't want to happen to him is for him to be injured by a wild animal. Unacheki, like you're putting him in danger.
Mm. Mm.
Animals uchizi just the same way as humans.
Mm.
Unajua ni kitu moja unikatiaga na especially Africa. The fact tulikam tukadanganywa sisi ni different na wanyama. Sisi ni kama wanyama.
Mm.
Wanyama they breed and they bleed.
Mm.
Unacheki? So inamaanisha the same way sisi waga na mental health issues, wanyama waga na mental health.
Mm.
Na mnyama wild hafai kuwa na chain kwa shingo.
Mm. Mm.
Mnyama wild iko meant kuruka kwa miti, yani unajua it's a wild animal.
Mm. Mm.
So the minute unachukua wild animal alafu unaseti chain kwa shingo, it's only a matter of time before iumize mtu.
Mm. Mm.
Alafu What's the probability ya hiyo kuumiza mtu haijaiona? Imeona this is a giant. Unacheki? Like ita feel this is a threat. I need to neutralize the threat.
Alafu inaona nini? Inaona alafu aliambiwa crawl jo. Ah, you guys jo.
Yes, nakwambia.
Okay, hata kama ni content.
Alikuwa na crawl chini. Ilimkujia saidi ya tumbo nikaona wow, hapa ni noma mzee.
Crawling?
Ili vile ilikuja saidi ya tumbo.
Yeah. Crawling meant he's another animal. He's another animal.
Hey, but still yani.
But anyway.
Yeah, watu wa
Tafuta do Bradley Marongo.
You guy, pa nini yenyewe poverty man. Mpaka unaona uko na power over dominion.
Yeah.
Ni poverty jo, ni poverty. And then unajua angekataa.
Uko na dominion.
Angekataa Wakenya wangeongea mbaya. Usikuje kutuomba, sijui usiweke pay bills, na vile raia huongea mbaya.
Yeah.
Maze.
Nilicheki ingine kwa comments za nani?
Raia zingeanza kumuongelesha mbaya.
Kwa comments za nani, Rubani. Niliona moja ilinibamba. Ati kiburi ni yako, paybill ni yetu.
Yeah, okay.
Yeah, jo. Kwa zile za hey, damn. Alafu tukistick na wanyama, kuna history nilicheki, female frogs fake their own death to avoid mating with males they don't like. Nasikia hiyo jo. So female frogs jo, katika frog jo waga kana so alafu ikaendelea female frogs.
Kuna kifo cha chura sasa.
Yes. Female frogs have been observed using a range of strategies to avoid unwanted mating, including rolling away, emitting distinctive grunting sounds, and even feigning death. These behaviors help them fend off persistent males and maintain control over their mating choices. My body, my choice, you guy. Scientists believe these tactics are crucial for female frogs to ensure mating only occurs when they are ready or with suitable partners, highlighting the evolutionary adaptations in their reproductive behavior.
Ah.
You get a frog's journey, my body, my choice, you guy.
Si ndio nimeona you guys. Iko na standards. Simuona hapo lazima choice ya mate.
You guy,
You guys frogs iko na standards hivyo kumbe.
You guy, yeah, jo. Kusoja, yeah.
kawe si Frog Prince.
Kusuamua, su assume ati zinagawa tu.
Waga zina dose tu.
Kumbe pia hapo kwa mafrogs kuna kafrog kamesota.
Na kafrog kamesota you guy.
Yeah, jo. Kanauliza like, where you from?
Muddy Waters.
Yeah. Damn. Like,
Juu unajua hiyo maji ya mvua kuna ile unuka na kuna ile inuka.
Yeah, Joe.
Yeah.
So kale ka frog kamekuja kakinuka yu.
Like, go back.
Alafu umesikia hiyo part ya to fend off persistent males.
Ay, ay,
You guy unajua kuna kuanga na desperate dude. You guy. You guy kumbe kuna desperate frogs. Alafu unajua ina make sense because ukiangalia Wahindi all believe in reincarnation. You juaga hivyo. Ile like uta live this life as a human but unaweza come back as a frog, unajua, ama as another animal, eh.
I'm a mosquito. Yeah.
So you guys unapataga as a human ulikuwa raha ya kuomba kabisa. You guy bado wewe ni frog, bado unaomba tu.
You guy.
Frog ziko z.
Frog zinashindwa huyu naye alitoka wapi jo you guy.
Yeah.
He's grounding too much.
Yeah.
Cra, cra.
Wazee jo. Kwa hivyo kuna frog waga zinakatiana kukatiana.
Yeah, jo. Alafu unajua shida ya frog ni nini jo?
Yeah.
Haziwezi nyonga jo. So kikaziwa jo. So but sasa to come to see humans as humans, ni nini wife ashaifanya jo?
Ay, ay, ay.
Ashai feign death ndio asikupatie? Nini msha go through out here? Because we go through it, you guy.
Yeah, mi si nyumangu sana, but there kuna zenye na unapatanga sema like, ni vile tu umeniamsha. Ile unapewa tu, but ni ile shingo upa.
Yeah. Yeah, najuaga hiyo. Mi nasemaga, mi wife akinduyaga hivyo, naachaga tu anaenda job, alafu baadaye namtolea zile za today you gave me vagina jo. Wagana. Unajua 'cause kuna difference ya vagina na pussy, you guy. Pussy ndio na ile wafanyaga naambia Ruto ongeza ushuru.
Na you guy ongeze.
Ongeza ushuru jo. Ile time uko hapo ndani na bado unasema hii ushuru akiongeza sitakufa bure. Unajua hapo si hiyo jo.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Kuna zenye unaonanga ni wewe umeinsist.
Yeah, kuna kuwaga na hizo.
Kuna unaonanga,
Alafu sasa unajua shida trick ya kwa machali waga, unajua the older girls wana get the more wanamea pembe, si ndio? So wakiget horny sisi tuna get less. So kuna time unaweza notice yuko on fire na wewe mwenyewe una shughuli, because unajua hata akikupatia utamdisappoint. So unatry kulenga. So ile siku yake ya kurevenge hawezi ataongea mbaya. Unajua gajo, because I think atakuwa amekudisappoint, utakuwa umemdisappoint mara kaa tatu. Zile unaachikia nataka wewe mwenyewe ujisikii. Alafu by ile time sasa unataka yeye mwenyewe ajisikii kwa zile za unacheki, because hako happen jo.
Yeah, uko like,
Mimi I think ile time nilijua jo wife ana anitolea za ovyo ni time jo shato zile like I have a muscle pull.
Oh, she posed that one.
Ajai, yeah. Akapulia once.
Ay, ay, ay.
Alafu Months later pia naenda kuiomba, nikasikia hiyo, nikajua huyu ana huyu hajui kulai.
Oh. You join script.
Nikajua, hii nikajua hii ni script jo.
Ay, ay, ay.
But nikasema afadhali hujasema umekufa kama chura, so niko sawa tu.
Ay, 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 ay.
Yeah, jo, you guy, we?
Ah, mimi ile time nilikuwa na mama yangu, najua nilikuwa navuta fegi na nilikuwa nakunywa pombe. So yangu excuse ya watu kuvuta fegi na kunywa ni simple.
Mm.
Unanuka fegi ni waache you guy inakuwaga hivyo ama pombe. Lakini saa zingine nakaa mtu nikinuka fegi na napewa nikajua tu
Oh.
Mm.
vile kunaendaga ni hivyo.
Yeah, you guys.
Mm. Sana nataka ukanukishe serious.
Mm. Zile raya waga zinakata maji.
Mm.
Waga zina especially kama unakataga hizi maji za makali you guy.
Mm.
Unajua kuna saa zingine hizi makali inakuwaga serious, unaanza kunuka shonde kwa mdomo.
Mm.
Unakuta mama
Yeah, na yeah,
Yeah.
you guy.
hizo nazijuaga.
Kuna raya mpaka zolala kwa kiti jo zinaambua zijo.
Mm.
Pilo zinanuka sewage.
Najuaga hizo, but unajua ni scary sana kujua that wanyama wako na standards, you guy.
Mm, mm,
Mm.
Kuzinaonyeshaga jo vile nini jo, like unaweza kuwa bado ungekuwa mnyama bado unakaziwa jo.
mm. Lakini tukuku hatuna standards.
You get a kuku waga na standards 'cause
Tukuku sinaonaga tu ni kutolewa teke.
Yeah, kuku sisi
inakuwaga
Eh?
tuko na jogoo, kuna jogoo wawili
Eh, eh.
kwa madha, na kuna moja inakuanga dry spell mbaya.
Mm.
Mm.
Hmm?
Yeah.
Ni
Sa kuna moja yenye ni cockiest of all, you guy.
mm. Eh,
Yeah, hiyo ndio ukanyanga asubuhi hata usiku, hata ukaamka nini usiku, unajua usiku past 6 giza ikiingia kunanga action.
eh, eh. Mm,
Niko sure hata ukamulika hapo uwashe taa, you guy, ndio inakanyanga bado.
mm, mm.
Ingine mpaka nilikuwa naona ni kama ina go into depression.
Mm,
Unajua zianza
Yeah.
kufight pia binadamu.
mm,
Sasa iko, it's not even a happy cock.
mm.
Sikia hiyo.
Mm.
Yeah.
Yeah, it's not growing.
Alafu eh, eh.
Yeah.
Yeah.
Mm, mm, mm,
Kwanza kuku wagana za ovyo juu. Hii ingine the alpha na mi ushindwa zinatoshana.
mm,
But the fact that moja ni mzee kiasi kuliko hii, ni time yake ya
Ni hard tu.
mm,
kumate. Cause pia hii ikizeeka, hii ingine yenye imekuwa iki nini, imekuwa sidelined.
Ikionewa sasa inaanza kutandika
mm,
Ikikuwa saa prime, unajua
ingine.
mm,
sasa chick ita hiyo ugeuza tu hug.
mm, mm.
Yeah.
Oh, inageuza hii side ingine.
Yeah, inaambia nikanyange sasa.
Sitaki mazoeano.
Nikanyange sasa.
Ama unachekia kwengine aka cock kamzee kako this was ain't loyal, eh?
Eh?
Yeah, jo.
So ingine ikishindwa kuchinjia you guy, tunaichinja.
Ai, ai, ai. Eh, eh. Mm.
Yeah, sikia hii. Yeah, jo. But
Ai, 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 basi nakuwa ni more fire. Well, it's okay.
wanyama wako na standards,
Mm, mm,
Yeah.
and I think that tukiruka kwa American politics kidogo, bado mushindaga nikiblame ma liberals. Because ma liberals jo kuna time walifanya ikakuwa jo madem sasa hawana standards jo. Madem ni kaa sisi jo.
Mm.
mm.
Napata dem jo anasema vile ugawia raya sijui kaa ngapi. Niko like zi bana.
Ah.
Mm.
You guy nimeona hata kwa TikTok.
Hiyo kitu jo ipatie heshima yake bana.
Inaudhi you guy. Inaudhi jo. Manzi kukwambia ati oh, mi pia naenda club kuchotana.
Mm.
Unajua ni tabia ya wanaume.
Yayo ni tabia
Mm.
Naenda kutafuta raha yao.
yetu jo.
Umesikia hizo story mavida kwa TikTok?
Yeah.
Because unajua difference yetu na mademu waga, uone za toka vizuri kabisa.
Ati eh? Mm, mm,
Umeenda TikTok live, yay!
mm,
You guys, I'm going to chota this chiles.
mm,
Uende utry madem ashutoke bure.
eh,
Dem atatry the first dude.
mm,
Mm.
But the dude iko na njaa ya 3 years inaruka haraka.
mm, mm,
Kuna wase kama sisi wale itakuwa ni turn off.
Mm.
mm, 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 mm,
Najua mi dem akikam kunichota nitakuwa, hey, si jo, umechota wangapi? Hata nizamuuliza umechota wangapi? 17, mwambie pelekea,
mm, mm,
Mm.
katafute huyo mwingine huko. Unacheki? So hauwezi jikompare na sisi. Sisi hakunaga guarantee. Si ukianza kuomba dem.
mm,
But sisi hata dem kiatu aingie kwa hii studio hapa.
mm, mm,
Sisi watatu moja yeye.
mm.
Niko sure moja hizi raya mbili atakutana yeye.
Yeah. Yeah.
Wachikila najitoa kwa hiyo noma.
Yeah, na nasema ata choose.
Eh, unajitoaje kwa ngori you guy?
Yeah.
Ata choose.
Yeah, unacheki.
Ata choose
Eh.
Like yes.
the green jersey.
Yeah.
Gor Mahia, you know.
But
Ay, ay, ay. Eh.
same thing, yeah?
Mm, mm,
Sisi tuingie kwa studio madem watatu na tutrai kukatia.
mm, mm,
Tunaweza toka, unatoka tu hapo dry, roho safi.
mm,
So hatuwezi compare hizi vitu mbili. But hiyo ni kitu moja iko inanikatia na ma liberals jo.
Mm.
mm,
Walikaa mjo akafanya hii. Tukaanza kukaa tuko same. Si niliwaambia kuna mpaka movie jo nilikataa sioni jo.
mm,
Kuna movie jo inaitwa The Challengers. Yeah, ni ya Zendaya. Zendaya, kuna scene moja Zendaya iko kwa kitanda amesimama hivi. Afu anachapa hii raya mate, alafu anatana anachapa hii raya mate. Afu analala anaambia raya zote mbili kujeni mpokee. Ah, zi. Zi.
Nika threesome you guy.
You guy,
Yeah. Same thing mimi tudem tuile niko Yesu Kristo kumbe ni hapo naweza sema nini? Niwekeni ni kama niko kwa msalaba. Unachek cause it's hard.
Nitendeni.
Nitendeni, yani yes. So kuna movie ya Zendaya just watch.
Yeah.
Yes, J watch.
Ati inaitwaje ni avoid?
Inaitwa The Challengers. Nasikia raha inataka kwenda kuiwatch.
Najua naenda kuiwatch jo.
Yeah, kuna The Challengers alafu pia ikani remind jo kuna nini, kuna raya utakaga nizichanue vitu na watch jo. Kuna series fulani mu watch jo inaitwa The Bookies. Yeah, hiyo shit ni funny. Ni juu ya raya mbili zile zina run like an underground betting company. Hayo shit waga ni funny sana. Sasa unajua ni ile like zinakaa mna bet, sijui hata vile shit do na imekuwa iki happen since kitambo kabisa America.
Yeah.
Like hapa Kenya ujue happenigi. Ile like unapata raya kile kuna sport pesa na kuna nini. So unapata kuna raya mtaani na kujaga iko, hey, Rapcha ni aje jo? Arsenal versus nini ni aje? Unaambia, okay, unataka do ngapi? Unaipatia so. Unaenda, unataka do ngapi? Na inaandika na ina keep records jo. Yeah jo.
Oh.
Hiyo shit waga funny. So kwa hii season tujue ni do huwezi peleka kwa bank.
Oh.
Hizi raya zikapata kama msee fulani ziko zinaenda kwa bank zinakapata. Anasaidia kuweka do. So vile Israeli ilichujwa job, shaka mkoa iko like, naweza saidia kuinvest jo. Shachukua details. Inawambia nafungua accounts, you guys ilienda na do Costa Rica. Ilienda na do Costa Rica. So saa zingine hizi raya zikakaa zikasota. Unajua nini, crime don't pay.
Yeah.
Leta ingine zimeenda Costa Rica sijui kudu nini. Zinakuta ile raya ikijivinjari na do yao. The Bookies ni kali jo. Hata itafute jo, utacheka mbaya.
Oh.
Kwanza you guy vile una mbulu mpya. Hiyo itaku nice. Because ni comedy na ni crime.
Ah, you
Na bado ni
Ni crime na comedy.
Oh.
Yani hiyo combination waga the best.
Nitaenda kuisakanya you guy.
Kuna place moja, kuna like msem black, like a black character. Kuna place hiyo utandikwa na baby mama wake na nini, ni baby mama na lover wake. Tu hiyo episode inaisha raia imetandikwa. The next episode ikianza inaanza kwa raia imefura macho. Imekaa chini. Hiyo show ni kali. Just sijui hata kwa nini sijai kwa nini.
The Bookies, eh? Ah,
Sikwambia.
The Bookies.
iko na hiyo ni episode, hiyo ni season.
Alafu in season 2, after the episodes were short cause ni that interesting. Ni show cause episodes zinakuwa kitu kama 22 minutes.
Oh.
Wewe utafikiri ni 5 minutes. Cause ni tension, ni funny, ni everything unaweza taka. Alafu ni stories za betting, vile raia hupoteza gado.
Yeah.
Kuna yale, kuna everything.
So kuna hiyo pain ya kuna hiyo pleasure ya and then pain ya kulose do.
Unajua, kupoteza ganji huko.
Alafu hii raya, kuna raya moja waga criminal inaishi karibu na karau fulani.
Pain.
So karau kameitisha bash, kumejaa makarau. I was like, yo, this is my neighbor, he's a criminal. Hiyo show ni kali. Yeah, sijui kwa nini sijai recommend.
Is he?
Vile nimefikiria saizi jioni.
Yeah.
Cause majuzi nimecheka sana. Kuna raya fulani ilikuwa imebet. Ilikuwa imebet na game ya kina Ian. So yes.
Yeah, West Ham.
So ili bet bets mob kabisa, zile ziliisha saa to. Alafu ikakuwa the next game ile imebet kwayo ni Monday na ni game ya Chelsea na ni correct score. So jua ishashinda hizi zingine zote.
Sasa inangoja Monday sasa.
Alafu imengoja. So ishaanza, ishatoa story fulani like nini inaitwa, ilikuwa I think wanasema ni Betika. Betika ameniongezea bet haikuwa. Unajua ni inatry kuanzisha noma ndio ilipwe.
Ndio ilipwe.
Alafu I think umeweka 3-1 mkashinda 2-1. Ura ilikuwa na green. Ilikuwa green, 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 green. Alafu nika correct score mwisho. Kwani kichwa chako ni mbaya?
Shit. Sasa vile shit.
Anza na correct score huko juu jo. Yeah.
Sila time tulia kwa kamoja alijam jo yu.
Yeah. Alafu mle mscore mbili akasema lazima. Iga ikalisha 2-1 jo.
Kalisha 2-1.
Na ila I think ilikuwa imeweka kobole, hii kobole ilikuwa inaenda kumletea 1.2 jo.
1.2 million.
Yeah, jo.
Zote zilikuwa correct score.
Alitoka mkono hizo zingine zilikuwa hizo manini.
Siku hizi kuna cash out.
Yeah. I think nasikia Betika wanaga cash out jo.
Oh.
Nasikia wanaga.
Pia wana risk, eh?
Pia wana risk jo.
We are in it together.
But hiyo ilikuwa nini? But hiyo nimerecomendia.
Bookies.
Tawabamba.
Bookies.
The bookies.
The Bookies. Kwanza you guy na mbulu mpya jo.
The bookies.
Kata ku nice, ku nice jo.
You guy lazima jo, lazima nienjoy, eh?
Una watch nini?
Ah, sasa bado sio. Sasa unajua bado nraa zangu ziko kwa game jo.
Yeah.
Sipati time na mbulu mtu wangu. Ni pad ndio zinaongea.
Oh.
But saizi vile wakisha nini, wakishaenda kudoze, you guy unaseti the bookies jo. The bookies ni kali sana.
Bado naacha waenjoy kambulu na pad kwanza.
Season 1.
Juu kapad ndio you guy.
Yes.
Hata chuo you guy. Hata uni jo lazima ni gurume ndio itolewe kwa body jo.
Yeah.
Ni bag chini, pad mkononi.
But since umebonga juu watoi, wacha tubonge juu. So tukitoka hapo wacha tuishe maside za US. So kulikuwa na hii story, Michael Jordan's son Marcus Jordan arrested for DUI, drug possession and resisting arrest. Huu ni mtoi wa Michael Jordan. Michael Jordan saizi I think ni billionaire. Wacha nicheki iko worth how much. I think the last time nilicheck alikuwa worth around 3 billion. So hii raya ni an heir to a throne, you guy. Unasikia hiyo? Heir to a throne, you guy. Like kuna watu jo aliangukia hii duniani jo. Yes, Michael Jordan yuko worth 3.5 billion US dollars.
Yeah. You guy unasema
Anauza hii. Ashakula yangu you guy, Jordans, you guy J9. Ashakula yangu. Mimi nishachangia kwa hiyo bilioni 3.
hayuko aware?
Ni nini unacheka mtu wangu?
You guy.
Okay.
Kwani hujaiona wa J9?
You guy yule mse, you guy.
Rapture.
Ashakulia kwa yangu, acha niseme tu huo mtoi jo kuna mahali ataguza do yangu.
You guy. Acha nikuambie. Kama kuna mtu alipata the only heir. The only heir mwenye alipata hizo ndo ni Michael Njoroge.
Hii raya inacheza hii.
Si nimemchukulia ma J9s na ma J3, nini jo J3 jo ziko mfuko.
Ati ni J1?
You guy tulia jo.
Wacha basi niwache basi. Niwache hiyo story.
Ati amecontribute to the kingdom.
Azi you guy but you know jo.
Juu unajua hiyo design ni ya Jordan. Ndio hata kama Njoroge ndio alichangia. Unajua Njoroge ndio lazima atafute. Because kwa zile za huyu jamaa anauza viatu dunia mzima. Siku zingine anauza Brazil, wache hii market ya hapa nyumbani ikuwe ni yetu.
The only Jordan ishaivaa ni hairstyle. Nyoa Jordan.
Yeah. Kitu fani ni sikuwa naipendaga nikiwa mtoi, kwa sababu vile nilifika dole nilikuwa insecure, nilikuwa na feel kama kichwa yangu hapa imebend hapa
Yeah.
Oh, Jordan.
katikati. Sijui kwa nini, cause mujiguza na notice. So sikuwa natakaga stories za Jordan. So from nini?
Oh.
But still tukibonga juu ya hiyo, kuna time wish jo ningezaliwa hivyo jo. Anaitangwa ma nepo baby. Unajua nepo baby? Like wale watu wamefika level fulani juu ya nepotism, unajua? So like another nepo baby ni Bronny, mtoi wa LeBron, unacheki. Of course huyu ni nepo baby, mtoi wa nani? Ice Cube. Mtoi wa Ice Cube, O'Shea. O'Shea alisema tu live jo. Mi hakuna kitu anaweza niambia. Budangu amenifungulia milango and I don't feel any shame.
You cannot slam any door at me.
Yeah, cause unajua su bonga mbaya hapa, oh, msee hakuna kitu amesaidiwa na budake.
Shit.
You guys sit, sa hapa tuna hustle hapa ndio tufanye. Ndio
Ah.
Tufungulie watoi.
watu wetu.
Ah.
Funga watoi.
Ndio watu wetu asinini jo.
Hata Damian nilisikia alisema hivyo. Alisema mimi nililelewa kwa pesa jo.
Ah.
Kwa interview yake.
Yeah.
Alisema mimi niko lucky jo. Kuna watu wako lucky kulelewa kwa do. Gani likafeel jo yenyewe tulikuwa tuko la.
Yeah.
You guy pia mimi nishafunguliwa mlango you guy. Nikaambiwa move out you guy.
Yeah, jo, 'cause kuna hizo.
Kuna
Alafu unajua it's never too late to be a nepo baby.
Yeah. Yeah.
Ukiona gara yako inataka kuwa nepo baby jo. Ochola Mwai. Ochola Mwai aliamua tu, akaamua tu I'm a nepo baby.
Kibaki wamenisahau aje.
Kibaki amenisahau jo.
You guy
Yeah, jo.
You guy unajua alifanya mpaka Jimmy Kibaki aka quit politics. Ashughulike naye vizuri.
unajua.
You guy ali quit politics jo. Sasa kuna watu wanaonekana ni kama wameona tumelala.
Yeah.
Yeah, raya.
Kuingia kwa hiyo health.
Kitu nilivyoona raya. Unajua Kibaki hata vile alikuwa na move mdomo hivi, I think ni stroke. Eh?
Yeah.
Mpaka hiyo raya ilikuwa na try hizo.
Ilikuwa na hivyo.
Eh, jo.
Yeah, kuna try kila kitu.
Mpaka ilikuwa
You guy iko na try kila kitu jo.
anawezi kuwa na condition si pass down.
Yeah.
You guys are trying to fight things, you guys.
You guy lakini unajua hawezi.
Enyewe Bradley pole. Tulikuwa tumesahau kuna mtu alikuwa na Jungle tactics before era.
Yeah. Yeah, you guy like hawezi blame you guy. Unajua su joke juu ya poverty jo, you guy.
Yeah.
Poverty. Like me, given a chance to be a nepo baby. Unajua kuna kuanga na zile vitu kama saizi as things stand right now, nikisikia mother alicheat on Buddha na alicheat with a broke dude, nitakuwa pale tu, yani uliamua tu kujaribu malaya, unacheki.
Yeah.
Lakini ukisikia mother jo alicheat na Toroitich, unajua utakuwa na no wonder saa zingine naonaga Ruto ni mtu mzuri, kumbe iko kwa damu yangu, unacheki. Because we are all trying to be nepo babies. Because nepo babies huweza kulive life,
Yeah, yeah.
Yeah.
unajua hivyo.
Yeah.
Unajua si hatulivigi, si huamka asubuhi tunaenda job, Tunatoka job tunarudi home.
Pia yeah.
That's not living. You guy, living ni ile unaamka asubuhi. Kojo, today what am I going to do?
Hata hujui ni saa ngapi.
Let me fly. Una fly unaenda pahali.
Mm. Mm.
Food si shida, do si shida, like life yako uko set. Hata usipowai work a day in your life, you gonna have fun
You're set.
Mm.
mpaka udedi jo. Hii yetu jo una have fun jo, rahisi ko like, are you okay? Unajua mshanotice sisi kama
Mm.
Mm.
uja work for long, rahisi ko, are you okay?
Mm.
Mm.
Ama tukuitie kichwa imeruka.
Mm. Mm.
Unajua rahisi expect
Mm.
Mm.
uko poor na bado na
Raya si mpaka zinasema ni kuharibu do.
Hazi.
Kuna raya ilitoka Gaocha.
Mm.
Ikaniuliza rent ni ngapi? Nikaiambia. Akasema, mnatupa pesa hapa Nairobi. Nikamwambia sasa natupa pesa aje? Natupa aje pesa?
Yeah.
Niko na watoto lazima niishi kwa nyumba.
Yeah. Najua garaya ka hizo nishasikia kazi kibonga.
Eh.
Na mi keja ikishapita 3K jo sionagi jo. Yeah, 3K anza kujenga yako jo.
Mm. Mm. Mm.
Ati hiyo do sasa ungekuwa umejenga yako. Sasa unajua
Nitajengaje?
Mm.
ndio, uko na point ndio, lakini sasa niishi vibaya ndio nijenge, because unajua ukiishi mbaya, mimi kara ishi kwa slums. Ukiishi mbaya waga una lose more,
Yeah.
Mm.
because unajua itabidi mpaka simu kuwe na mbaya, because ukiwa na uwezi kuwa na simu ati ya 40K and then unaingia kwa slums you guys.
Yeah.
Mm. So kwa salama kuna type C.
Hakunaga type C.
Ni Android
Lazima kila kitu ikue, hata njumu lazima ukuwe na njumu za
za mtaa. Mm.
because ukiwa na njumu kaa za 3K residence, ai buda, hii unajua ni rent. Unajua ni rent.
Yeah.
Rent nakwambia umevaa rent.
Yeah, raha zinakuwaga na za ovyo sana.
Kweli kweli.
Hiyo raha ilianza kunitolea za ovyo.
Mm.
Nilikuwa nimetoka Ocha, nikamwambia acha tu tutulie mtu wangu.
Mm.
Alafu kwa sawajai watch episode jo, endeni watch episode ya GK Nyambura jo.
Mm. Relax.
Yeah.
Mm.
Ambia vile GK waambiwa na maparo wake.
Dem aliambiwa ati yeye alikuwa na mashida sijui nini, anatry kustruggle, trying to start her stuff nini.
Mm. Mm.
Akaambiwa relax. You're an heir.
Mm.
You guys, sikia hiyo jo.
Mm.
Eh? Relax.
Mm.
Relax, you're an heir.
You're an heir. Ati ni episode?
Acha niangalie jo.
Eh, jo.
GK Nyambura.
She's an heir.
Yeah.
Mm.
Yes.
Hiyo unajua inamaanisha like as in kuna pesa za chenye anataka kufanya.
Mm.
We got you.
Yes, episode 243.
Eh?
Mm. She's an heir.
Wewe ulikuwa unasema ni like si ati God got him.
Yeah.
Mm.
Yes.
Si God got him.
Mm.
Yes.
We got you. Eish.
Udem jo alitubamba jo. Alafu udem ni vibes, ni pure vibes jo.
Eh.
Mm.
Pure vibes.
Kwa tunacheka mbaya but
Anafaa arudi. Eh.
Mm.
hapo si pia alitupatia ile story ya vile alishonwa haga jo.
Eh.
Alishanwaga.
Yeah, alishona.
Yeah, alishonagwa haga jo.
Nauzi?
Mm.
Udem waga na ni dem, but she's fun kabisa. But kitu moja ile alifanya jo tuka nini?
Mm. Mm.
Mm.
Sasa ile story ya kutupatia story nyingine ana drop andaiza budake like that day my dad just showed up with his Range Rover. Tuko like, oh shit, okay.
Shit.
Yeah, na hivyo ndio mtoi anafaa kuwa. Mtoi wako anafaa kuwa like wewe mwenyewe umemsetia foundation jo, you guy.
Mm. Mm.
Yeah. But still ukipata unafanana na mtu. Mimi waga na kama kuna raya na respect, ni ile raya inafanana na Uhuru na ijaenda kotini.
Mm. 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 Mm.
Ile ni nepo baby. Alafu hii raya ni agatodo.
Mm.
100% guaranteed kukiwa na nini blood test.
Mm. Mm.
Hiyo raya itapatikana ni mtoi, ni familia huko jo.
Ni familia huko. You guy, mimi najua ningekuwa nimezua hapo Ishaweri you guy. Ai, ningekuwa nazusha.
Lakini hapo pia Uhuru jo, wachieni ni bro wenyu jo, mwachieni kaki.
You guys, mimi naenda hapo Ishaweri kwa gate. Naambia wewe unajua nani amekuandika kazi? Unajua kama si familia yetu ungekuwa jobless. Fungua mlango kwanza.
Yeah, you guys, okay. Sa shida ya kwanza hiyo story saizi when the matron is still around. Kuzile matron jo anaweza jam na wewe mbaya jo.
Ule mother.
Ule mama ngina jo.
Na vile anakaaga kung'oa you guy.
Yeye ndiye anakuaga mambo yote jo.
Anakaaga kung'oa je, unaona hata wenyewe nikawa anamuingizia je.
Yeah.
Mm.
Wote wanga wanamuingizia jo.
Mm. Mm.
Yeah, so kuanzisha hiyo story saizi ni tricky, but you guys, hakuna kitu stress kama hiyo.
Mm. Mm.
Like unafanana na raya iko na do.
Mm.
Unajua kuna kuwaga na hizi stories. Sijui the Kenyan Derulo we kwenda huko.
Mm. Mm.
Yeah.
Ah, you guy, Kenyan Derulo ni hustler.
Yeah.
Hakuna vile Derulo anaweza kuwa budake. Mm.
Yes, ndio nakwambia kuna raya kama hizo, zile si raya za kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa ile tumekaa tu chini hivi jo.
Mm.
Wacha kitu raya inafanana na budako.
Mm.
Alafu inatoka kwa the same kijiji na nyinyi.
Mm.
Alafu ukicalculate unacheki yenyewe buda hizi miaka alikuwa ametupa mbao.
Yeah.
So most probably hakuwa na sustain erections.
Mm.
Hivi unajua tu, yeah, nimetoka kwa pesa.
Mm. Mm.
Alafu sasa unaishi kwa poverty. Hakuna kitu sad kaa hiyo jo.
Na ni sad mbaya.
Yeah.
Ni sad mbaya. Hiyo raya, lakini siku moja najua ukweli itajatokea. Because niko sure kabisa hata kama si Onyato, but maybe bro yake ama family member tu huko. Mm.
Yeah. Hey, but you guy, my family member wengine jo.
Mm. Lakini kuna raya moja ni nepo baby ilitry kurudishwa back to Thug Rock you guy.
Ma family member wengine hakuna ujanja. Mm. Mm.
Unajua family ilizimwa, hata tujaijua What happened ama what continued
Mm.
Oh, ule mtoi wa Saitoti.
after that? Wasaitoti.
Oh.
Unajua unaweza kuwa pia nepo baby.
Walifukuzwa kwani?
Azi, wakumbuki
Alafu watu wakam.
Mm.
ile kesi ilikuwa ile kuna familia ilitokea ikasema au ndio watoi wa nini mabuda wa Saitoti's son.
Yeah. You are busy being an heir.
Yes.
You guys wezi wa recognize.
Yeah.
Hao wana bahati. As long as asha grow hapo kwa Saitoti ni hivyo.
Eh? Yeah.
Hii kesi iliendelea for long, eh?
Yeah.
Ilikamkuisha majuzi June 18th 2020 ndio ilikuwa inaisha jo.
Mm.
Mm.
Ikakuwa Zachary is George Saitoti's son, Court of Appeal rules.
Mm.
Lakini wewe ni mama aina gani unataka kutoa
Yeah, jo.
Si alimwacha ama? Si alimwacha kwa children's home.
mtoi wako kwa mafuta?
Mm.
Unataka kutoa mtoto wako kwa mafuta
Yeah.
Muende mteseke na yeye.
ati mwende mteseke na yeye jo.
Mm.
Yeah.
Afadhali hata angemshikanisha na watu maybe wale wengine mabro, unaona wale wadogo waambie ni aje.
Mm.
Wewe ni Nepal baby but kuna Thug
Mm.
Sikia, sikia.
Rock babies huko nyu wasaidie.
Unajua maparo alikuwa anaitwa nani jo?
Mm.
Ama paro wengine jo.
Mm.
Sikieni jo hicho. Ni what you need to know. News of the judgment delivered on Friday on the eve of Professor George Saitoti's death in a helicopter crash on June 10th, 2012 was received with celebration. Appellate judges Philip Waki, Patrick Kiage, and Roslyn Nambuye concluded that Zachary Musengi was not the son of Sebastian Ngojo and Elizabeth. You guys,
Mm.
Mm.
Sebastian Ngojo na Elizabeth, kwendeni huko, mnataka kuniingiza kwa shida.
Mtu ni ngojo.
Kwendeni huko jo.
Ni mangojo.
Yeah, jo. Niachieni jo kanibambe jo.
Wacha kanibambe. Mi jo nikakuwa niko kwa familia kama hizo ati niko mahali ka State House and then nisikie mother anatoka from nowhere, sijui Mathare.
Mm.
Ati oh, you guy.
Yeah.
Unaona hiyo main statement ulisema hiyo raya mwenye aliachana na wife. You guy na release jo. For immediate release. You guy for immediate release.
Kabla toke nje ya gate anafuatwa na statement.
Hey, you guy. Hey, you guy known as I remember vividly coming out of Aga Khan.
Like,
You guy.
Hawa yote mko na do.
Hey, you guy tuko na do.
Documents za Aga Khan zinatengenezwa haraka. Yeah.
Zinatengenezwa juu.
Birth certificate inatengenezwa.
No.
You guys kuwa na do.
Nasema tira yana kumukitokaga.
Yeah.
Yeah.
Esa baby.
Vividly.
Oh, just get vividly.
Baby.
As a 1-year-old baby, I cried in the Range Rover.
1 year old ama 1 day old, you guy.
1 day old, you guy.
Ati cried to the Range Rover.
Hey, when I reached Runda, I started playing.
Okay, 1 day old.
You guy for immediate release. Just siwezi taka ujinga.
Eh.
Hey, you guy unajua mtu anajaribu kurudisha kwa slum, you guy niko kwa mafutani.
Kwa trenches. Eh.
Hey, ai, huo mother atulia, acha huyo kijana enjoy.
Yeah, jo. Kani mtoi wako, wacha enjoy jo. Wacha enjoy.
Mm.
Wacha enjoy. Mimi naweza furahia. Nikiona mtu wangu ana enjoy huko. Naweza furahia you guy.
Mm.
Kwa story inakuwa ati nani alimuadopt, eh? Ati hiyo raya iko inaweza get watoi.
Saitoti.
Mm.
So ikamuadopt, adopt jo.
Mm.
So hiyo raya iko mafutani jo.
Okay. Mm.
So hiyo ni up to yeye baadaye maparuk akiamua sasa kutafuta mabiological after hao wengine wa
Mm.
Oh, oh.
nini, that's up to yeye.
Mm.
But saizi vile vitu ziko jo, we tulia jo. Yeah, jo.
Yeah.
Yeah.
Alafu that dude is an heir to a throne. 'Cause kuna place fulani tushaiendaga kutafuta keja.
Mm. Ushainionyesha.
Kuna place hapo.
Side za Lavi ama?
Masaid za Lavi hapo karibu na Hurlingham.
Mm. Mm.
Nakubaka jo, no blacks allowed.
Hakuna mamsenge.
Imeandikwa no black salad.
Alafu unajua kitu moja, hiyo ndio kitu moja uhatigi feelings zangu, 'cause unapataga a black man una run a property alafu unasema watu wa black hawako allowed.
Mm.
'Cause unaweza come up with another strategy. Unaweza sema ni aje hapa rent, hapa rent ulipagwa every 6 months, ndio?
Maybe hapa ilikuwa ni mapero ama. Hizi raya, eh. Mm.
Na kabla hii month ifike lazima ufike ulikuwa umelipa by time.
Ufike bei ya.
Yeah. Hiyo ina make sense. Alafu inalipagwa every 6 months na pia deposit ni 6 months. Wachiki inaonyesha sasa different dudes ndio watashow up hapo. Unajua hiyo? So inamaanisha hata ila isipolipa rent, hii unajua in 6 months like uko, but hiyo kiko hiyo like no blacks allowed, no, 'cause kuna hizo places mob hivyo.
Mm. Yeah.
Zile wagani wamekubali tu wapandre na walami.
Mm. Mm.
Yeah, but si wote tunatry kuwa
Kama hizo area za mtaa you guy. Uki happen kutembea hivyo, kuna area ukitembea inakaa ni kama we ni suspect.
Yeah.
Mm.
But si wote tunatry kuwa nepo babies, 'cause you guys unajua kuna some new nepo babies in town, eh?
Mm.
Yeah, kuna tu nepo babies tunaitwa Sudi Junior, you guy.
Mm.
Oh, Sudi ameangusha.
Oh, yeah.
Alafu other nepo babies juu anaitwa Kipchumba Junior, you guy.
Mm.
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 The Sudis.
So Sudi majuzi alikuwa anaambia wase vile pesa ni mingi jo.
Mm.
Sijui alikuwa ameenda wapi alafu akakasirishwa na wase. Acha tusikie hii story jo.
Manyumba tunaishi ina shida yenu, hospitali tunaenda ina shida yenu. Alafu mimi badala ya kukusaidia nitafute shilingi 500 nikupatie upiganishe na mwingine. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika saa hii niwaambie mpange laini niwapee 2,000 2,000, nitawapea nyinyi wote. Unasikia? Ha?
You guys sikia jo. Naweza kasirika niwaambie mpange line niwapatie kila mtu 2,000 2,000.
Mm.
Mm.
Hiyo crowd ilikuwa na at least 20,000 people.
Mm.
20,000 times 2,000, that's at least 40 million.
Mm.
No one who's earned 40 million legitimately will give them out virahisi hivyo.
Good. Mm. Mm.
Hapo ndo sasa tunasemaga hapa ni taxpayers money, you guy.
Mm. Taxpayers money.
Utapata hii raya ndio ilisupply simiti ya kutengeneza State House, you
Mm.
Mm. Na kuweka
guy.
Oh, hiyo hizo renovations.
hiyo flat roof.
Mchekio renovations zilifanywa hapo jo.
Mm.
Nilicheki jana za keraya. Za keraya mbaya nilicheki floor wamesema wametoa wooden floor.
Mm.
Kaeka floor zingine za keraya za simiti sijui kama ni tiles.
Mm.
Mm. Mm.
But mi hiyo contract ya State House walikuwa nafaa kunipea. Kuna
Mm.
Mm.
few things ningechange.
Mm.
Again, kwamba vile ndaga majujo kuna kitu ilinibamba ka choo za majujo hawezi acha floater.
Mm. Mm.
Mm.
Go try kumagine jo uende State House na uache floater, you guy.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Choo za majujo nakamalizaga jo kana vutwa jo
Mm.
Yeah.
Mm.
kakienda jo.
Mm.
Unajua unafaa kuwa hivyo jo.
Mm.
Eh.
Unaweza paki umeenda pale jo kuonana na Rais William Samoei Ruto jo,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
ukaangusha alafu kamwe jo haujakuwa ukikunywa maji enough.
Mm.
Unajua unasikiaga hivyo, kuja kunywa maji enough ndio kufloat jo.
Eh. Pia
Nikaa kamefurahia kuwa kwa
Mm.
ukikula nini
maji jo.
Eh.
oily food pia.
Mm.
Mm.
Kamekatalia pale jo. So kanavutwa.
Mm. Mm.
So unapata bado kuna zile choo vitu kama hizo zile wanafaa kuchange.
Unaweza pata.
Kustapata ni vile nimesema atakuwa mpatia mafala hawajui kile wanadu. Utapata vitu wanafaa kuchange hawaja change.
Mm.
Nacheki.
Mm.
Kwa saizi by saizi kama wame renovate hivi, because there's nothing we can do, we can't go back to the past. It's already happened, yes?
Mm. Mm.
Kama renovate hivi na expect a very intelligent, like a very inaitwa nini, smart State House. Unajua inafaa kuwa iko smart kabisa.
Mm.
Na apart from that inafaa kuwa vitu kama hizo aibu ndogo ndogo.
Mm.
We try kumagine jo, ira ya Netherlands imekuja ni king jo.
Mm.
Inaenda kwa choo jo inapata jo ka floater ka Sudi.
Mm. Mm.
Kako hapo jo, kako iko nini.
Kamaindi.
Kana katu Maybach jo. Hata wakanyaka kwa like from the Maybach come here.
Mm.
Yeah jo, ako z.
Hii State House ya hii raya inakaa ya kuchoma.
Yeah.
Ikai nikaa imeheshimiwa. Haijaheshimiwa you guy.
Yeah.
Hiyo time ya kina Unye State House ilikuwa inakaa State House you guy. Sasa hii naona inakaa tu kiraya.
Sina
Mm.
Mm.
kuaga pale lakini maombi na happen pale jo ni mingi jo.
Mm.
Yeah, you guy.
Oh, bado hiyo church inaendelea. Hiyo chapel.
Si uchawi ni niko sure sasa.
Hiyo chapel.
Wajua vile raia gara ya moto.
Mm.
Niko sure kuna ka chapel kalitengenezwa. Ile bar ya Uhuru ilitaniwa tu chapel.
Mm. Mm. Mm.
So raya next ikikama ita break hiyo chapel itantu bar.
Mm.
Sasa itakuwa tu ina
Mm.
Mm.
Itakuwa inatantana.
wacheki. Ina
Alafu vitu kaa baa unajua si zake. Unajua pia yeye ni mwere.
yeah.
Vitu kaa basi ni za wageni hapo.
But
Mm.
Juu hapo State House. Eh?
unajua raya, I think
Mm.
Nani ataenda kulewa State House?
Ah, si ni wageni wa rais, maybe mtu wa tot hivi.
Ndio nasema.
Unajua kuna maorezo.
Mm.
Mm? Kama Museveni naona lazima achangamke na tot before muonge.
Eh.
yeah.
Unajua kuna place ufai kuchachisha.
Mm. Mm.
Hata ukichachisha unakaa tu, it's just bad for your image.
Eh.
So pale hata kuvunja hiyo kitu ilikuwa tu ni njia ya sasa ati he's a sober leader, you guy.
Unajua
Na kama kuna msee ana act more drunk ni Raya.
Yeah, ni yeye. Yeah.
Wale watu walikuwa wanakunywa hizo tei, wacha nikwambie, ni wale watu wana work State House
Mm.
Yeah.
pamoja na makarao. Ndio maana walikuwa mpenda Unye hivyo.
Mm.
Siku ya holiday wakiambiwa endi State House walikuwa wanakula moto. Sasa itakuwa namna gani? Mtu mahali walikuwa wanatoa loke.
Yeah.
Juu Unye nasikia alikuwa mgenerous. Mnatulia tu huko kwa bar mkimtegea.
Mm.
Mm.
Kuzia raya pia ilikuwa tira ya weed pia.
Mm. Mm.
Unajua ni ilikuwa ni raya ingine ni sina mbaya.
Mm.
Yeah, ilikuwa ni sina mbaya tu. Sasa ile time nini ili happen?
Eh. Eh.
Inaitwa nini? Time
The suit.
Westgate.
Eh,
Westgate ki happen,
Mm.
eh.
alikuwa ame blackout jo.
Westgate.
Mm.
Mm.
Ukumbuke vile alifanya hiyo statement jioni, alikuwa anakaa iko vitu vingine.
Mm.
Mm.
But tutoke Kenya kidogo tuishie US, eh?
Mm-hmm.
At US UG jo. Izeni jo watu wa UG jo.
Mm. Mm.
Oh, see, drop the S.
Yes.
Eh?
Mm.
Yes, it's for the G's.
It's for the
Yeah, so ilikuwa on Saturday, ilikuwa loud and clear.
Mm.
The Supreme Court halts trial of civilians in the General Court Martial and orders that cases before the military court involving civilians be transferred to civilian courts. So basically Supreme Court ya UG Ilikuwa imesema jo kesi ya Besigye ipelekwe nini?
Mm.
Kesi ya Besigye ipelekwe unaitwa civilian court.
Kwa civilian.
So mna expect military ya UG ilisikiza ama ilikata?
Ah, of course walikataa.
Yuga ilisikiza.
Of course walikataa. AUG.
Ilisikiza but haikudo shit.
Yeah. Walisema tu live.
Walisema live hawezi kubali. Ah, Besigye you guy watamkalia rada, ye unless ahame Uganda. Ye hakuna otherwise. Naona gata nikawa na rada yake kuliko hata Bobi Wine.
Yeah, wanakuwaga nini? Bobi Wine ndio anawa stress, but Besigye I think, unajua Besigye alikuwa doctor wa hii raya jo. Yeah, ati after ka war ka happen, yeah. Sio time kulikuwa vile war ilikuwa ina happen, assistant wa hii raya kwa war alikuwa Kagame. So cheki Kaguta and Kagame, si ndio? So Besigye ndiye alikuwa doctor jo. Alikuwa naichekigi. So alikuwa na time jo ya kufanya meet the Lord.
Some few amendments.
Baada ya kufanya ika meet the Lord. So waga imekula moto na yeye kabisa.
Oh.
Oh.
Alafu mechiki imeanza kuzeeka, una notice like age zi nani?
Besigye.
Wacha ta Besigye.
No.
M7.
M7.
M7, Miaka imeanza kukwenda jo.
M7. Kwanza pace yake.
Kameanza kumnukia.
Ah, nilicheki akiwalk.
Lakini si ako 80 ama hajafikia?
Nilicheki akiwalk to the chopper jo.
Hajafika 80.
But hataki, unasikia hata atakagi hiyo story utoke karibu na yeye bila kuvaa mask, atakagi hiyo story.
Hajafika?
Oh, anaogopa kuenda.
Yeah, jo, kwanza after nani ya dedi jo, after ile raha ingine dedi na COVID. Atakagi story jo.
Mapadlock.
Yuko, yeah.
Mapadlock. Mapadlock alikuwa anajichocha you guy.
Yuko 80 saa hizi.
Wako 80. Ah, hiyo inaeleweka.
Yuko 80.
Sura lazima iende. Sura waga zinaanza kwenda hapo. Kama kwenyu ni shida you guy, by the time uko ka 40, sura waga ishaanza kugo missing. Kama mko na kakitu by the time uko ka 60 ama ka 70.
Yeah, yuko 80, alafu jo sikizeni jo, yuko na tuma nepo babies jo. Nepo baby number 1 jo ni Muhoozi.
Kikohozi you guy.
Sikia hiyo jina jo, Muhoozi Kainerugaba.
Muhoozi.
Alafu nepo baby number 2 ni Natasha Museveni Karugire. Then kuna Patience Museveni Rwabwogo. Alafu kuna Diana Museveni Kamuntu. Alafu I guess hiki kirayani Muhoozi Museveni Kainerugaba. Yes, ira ilizaliwa kwa nini, ilizaliwa 15th September 1944. You guys when ni September what?
September 26.
Okay.
Oh, 1944.
Yes, alafu ilizaliwa place inaitwa Ntungamo, Uganda.
Okay.
Kuna tusema ira ilizaliwa kwa Rwanda, inatuenjoy jo.
Rwanda.
Jo.
In 1944.
Alafu yeah, alafu place ni bamba.
Ni Bush baby.
Place ni bamba ni presidential term 29th January 1986 to semeni jo.
Si to eternity you.
You guy to life.
Kameachwa blank. Kameachwa tu blank.
Hiyo raya haiwezi toka na election.
At 1980?
1986, 29th January 1986. Alafu kuna kuwaga na interview moja yake alisemaga I'll not cling on to power.
I will not cling on to power, you guy.
Wajua ilikuwa ya weno? Kila mtu assume ilikuwa ya 1986. Z, ilikuwa ya 2000.
1983.
Ilikuwa 2000, kisha ka power for 14 years, bado ilikuwa inaashwa sasa itatoka jo.
Ah. Yeah.
Elections zimefanyika jo, itokagi.
Huyo UG wakuwe ready tu kusukuma 50 years na ira.
Haiendi pali.
Haiendi.
Iron ni till death.
Na kama ashaanza kuvaa mask and then nasikia mpaka anatembeaga na choo na daktari na nini na ambulance na damu.
Yeah.
Kuna time niliona story yake kwa TV you guy. Mpaka blood group jo. Kuna blood bank hapo hivyo just in case.
Hatake kunini jo.
In case kanuke anaekwa damu.
Yeah. But unajua kitu waga funny na death jo itakagi kujua jo.
Haijuagi ma blood bank.
Zi, death haitaki kujua ati wewe unataka kurun Uganda. Uganda itaendelea. Wewe utakuwa umeenda, umekufa, umesahaulika. Uganda bado iko. Kwa sababu kitu moja unibambaga na hizi raya. Hizo assume ati country ita stop juu yake. You get Moi alienda jo. Wewe kumbuka ile kitambo tuko nasikia jina Moi jo, tunashtuka tuko Moi jo. Mpaka tunaulizanaga, so Moi wa Uganda anaitwa nani? Moi wa Uganda anaitwa Museveni. Saizi ukisema Moi wa Kenya wasema kuna unamaanisha?
Unamaanisha nini?
Ni president mgani mwenye alisema, kuna one of those presidents mwenye alisema sijui news zikianza zianze na yeye akiland kwa chopper or something. Alikuwa ni Mobutu.
Yeah. Oh.
Alisemanga one day ati nini news zianze yakitoka from the skies.
Yeah.
Imagine.
Oh, ndiye akaeni kama yeye ni
Yeah,
Ametoka kwa Mungu.
angel.
like he's God sent.
Hizo raya wagani raya za zisizo za kawaida jo.
Jo.
But time Africa inachoma jo. Acha tu nini cheki story jo. So kuna hii story ya ni wanasayansi, scientists invent oxygen particle that if injected allows you to live without breathing.
You guys want to breathe, man.
Sindio?
Yeah.
Zizizi, hii ni poa ya ile time ya, wacha nikuexplainie. Dr. John Kia of Boston Children's Hospital has developed a groundbreaking treatment involving gas-filled microparticles that can be injected directly into the bloodstream to deliver oxygen to patients unable to breathe. This innovation was inspired by Kia's personal experience caring for a young girl who passed away due to pneumonia related complications, driving his pursuit of an alternative oxygen delivery method. Hii ni poa cause inamaanisha kitu kama hii, like unaweza kuwa pahali unajua oxygen inaenda kuisha pap, alafu sasa watu wakama kuokoe, cause bado utakuwa ati inaweza kukeep alive for, inaweza supply nini yako for 15 minutes.
Oh, that, yeah, that's in dire situations.
Je, inapatia wase enough time kukusave. Yeah. So it's actually, yeah.
Yeah, 15 minutes a lot, man.
Ama labda uko kwa hizo madram iishe, hizo manini za hosi. Hizo naonaga mapipe inaweza saidia mtu.
Hata ile time ya COVID, si watu wako na run out of oxygen, nakumbuka hizo ma oxygen tank. So unaweza kuona dungwa tu. You guys, ndio vitu wasa wanafanya huko nje jo. Kenya jo tunachoma jo. Kuzime ni remind kuna video fulani msi fulani alishare na mimi ya China. Ilikuwa kali jo. Watu wa China wakiwa kwa train, eh? Keo jo, yenye China jo. Wale watu wana live in the future jo. Unachiki mtu yuko kwa train, ana click window. Alafu anaanza kutafuta map pale yuko jo. Yeah. Kwa train jo, yeah. Kuna mtu alishare na mimi hiyo kitu jo. Nilicheki jo hivi nikachoka jo. Sasa hiyo jo sisi jo bado tuko window iko na screen.
Like window iko somehow made.
So ni train na window iko na map. Na sasa kwa map unaweza click alafu una zoom in jo. Unacheki pale huko jo. Ke
China
Sayo sisi
China.
wako world ingine.
tunachora cartoons kwa window jo.
Ke you are they are living.
Sayo si
Si bado tuko
Yeah.
tunachora love hearts kwa window.
They are living in the future joka.
You guy hao walishafika.
Yeah.
Hakuna kitu tunaweza fanya. You guy.
Sasa hatujaanza safari.
Hatujaanza safari.
Eh.
Si unaona bado si tuko kwa barabara. How many kilometers have been tarmacked in Kenya? You guy tuko kwa hiyo
Yeah, bado tuko kwa road.
Ugae oneni jo.
Yeah.
Yeah jo. Watu hoi jo. Like watu wanaishi in the future jo. Sisi jo bado tunaambiwa.
You get hata vile amesema bado tuko kwa barabara. Unajua ile percentage yenye ishaitumia nini? Two modes of transport.
Yeah, ni kidogo sana.
Ni kidogo. Sisi watu wengi ni road.
Yes.
Ati ashaitumia road, air, water.
Yeah, ni hard sana.
Wase few. Maybe makarao.
You guy unachikila toyo naishi maju.
Hapo hivyo you guy wameshafika. China mimi naona manze kakijipa hata sioni haja ya kwenda US. Afadhali nenda tu China you guy.
You guy kule jo, ili ndio homogeneous society. Pale ukienda ni kazi peke yake. Story tunaenda kudinyana uzae mtoi huko atakagi hiyo story jo. Aya, wewe ndio uzae kwenyu.
Ay, you guy unataka kuniambia kuna kamchinku ati na kamchinku akikunoki you guy.
Alafu mademu wa chinku pia unajua shida pia ni moja. The fact that madem si enough huko, so hataki hiyo story jo.
Hawataki raya.
Wewe chukua kende yako rudisha. Zi mademu atakudai, mdem chinku atakudai, but the society itself itajam na yeye cause atakupatiaje na nini, anakupatiaje hiyo kitu yake na huko kwao hawana enough.
Eh? Oh.
Cause during the one child policy wase wengi sana wali end up wame initiate abortions na vitu kaa hizo kudedisha madaughters wao. So unacheki. So in the process population ya madem ikakuwa ndogo. I think ilikuwa around maybe 2018 kulikuwa na 50 million more men than women. Saizi wacha nicheki kama nini, 'cause that's why wakaanzisha the two child policy sasa.
Wasai washazaana ya kutosha.
'Cause walikuwa wamezaana mpaka ikakuwa ni one child policy, eh? Wacha saizi tuangalie juu China population jo. Tuone male to female. Tucheki vile inaenda. But hizi nchi inakuonyesha vile mambo iko jo. So by 2020 China population ilikuwa na 723 million men na 688 million females. You guy, yeah. Imekuwaga jo tu ni hivyo jo. Population by 2024 sijui kama imechange. Alafu ilikuwa ni according to the latest data, si ndio? China's population is roughly split with 51.24% male and 48.76% female, meaning there are slightly more males than females in the country. This translates to 720 million males and 689 females. So size at least gap ime reduce to 31 million.
Ni like Usicheze na 31 Si ni half population yetu you get.
31 million. Hiyo si
Yeah. But sasa at least hii ni country moja ile raya ikikupata ukinyonga jo ikikwambia ati acha kunyonga. You get. Inakupata ukinyonga inakwambia acha kunyonga. Wenyewe unaanza kuinyonga.